Katika Afrika Mashariki kumekuwa na ugomvi mno mahali popote, na ni umoja na upendo. Manake mimi pia kuchangia, siwezi changia ukabila, siwezi changia uchochezi na siwezi changia mambo ati watu wapigane, lakini mimi naona hata wa Southern Sudan wananyamba hapa kwa sababu watu Kenya ni nzuri. Ukiona wa Tanzania wananyamba hapa, wananyamba hapa, wananyamba hapa, wananyamba hapa. Manake hao si wananyamba free juu huko kwa hawezi nyamba kila saa toa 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 toa, kila saa toa toa toa. Usiku wa manane amekaribia sana. Mimi nataka tuunganishe mkono, tukuwe na amani na ugonjwa, umoja na upendo. Manake leo nimetoka mahali kwa ametoka wewe Gachagua ni wewe. Nchi ilitoka mbali. Manake tulikuwa tunataka umoja na upendo, na sasa hivi venye tumependana hivi sasa hivi tunaweza zungumza pale pamoja. Mimi kama usiku wa manane naweza salimia mtu Sudan, naweza salimia Tanzania. Na Mama Suluhu, wewe ni binti mzuri sana, wewe ni binti mzuri sana. Hata usiku wa manane hivi majuzi alikwambia atakuja kusalimia kule, lakini kuna wale pia walikuwa kwa taifa letu hapa ya Kenya ya Kenya. Wale wa Kenya walikuwa wale wa Kenya walikuwa ile wakati zile enzi za kale, mambo za sheria ilikuwa wana mambo, tukipigwa matiagas na tukipigwa matiagas, hao ndio walikuwa kwa judiciary kule juu. Maanake hatungepumua watoto wetu wengi, hata wengine walipotea tu watungeona ati Martha Karua anaenda nini, badala utengeneze hapa Martha Karua pia wewe sijui unakuwa gani. Tafadhali, anyway, yani Sulu Kasipul Kasipul, unamjamaa tu Kasipul. Wewe ulikuwa umeenda kuongea mbaya, ulikuwa umeenda kuongea mbaya. Wakenya wanasema unataka matako yako side moja.
Fanyia serikali kazi. Isikuwa unataka kukula asubuhi, unataka kula huku, jioni unataka kula huku. Mimi na support hiyo mama afukuzwe kabisa. Afukuzwe. Afukuzwe. Hata mimi nasema leader of majority Senate ambaye anajiita Aaron Cheruiyot. Huyu mama yeye vile ako hapo hivyo, vile alikuwa kwa serikali, yeye alikuwa ni kama juta muhitaji, yani ushona, yani ni kama mtu amekuja kufanya tu mauchunguzi hapo, lakini already yeye amesha make step yake. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, huyu mama afukuzwe na afukuzwe kabisa, astahili, kwa sababu viongozi wengine wakifuata mwenendo kama huu mama, hii itakuwa yani ni ile uko hapa na bado unataka ukule huku. Kwa hiyo mimi nasema Gladys Orwoba ambaye nominated senator akaya akijua alinominatiwa na UDA, na UDA ambaye ndo chama ambaye iko mamlakani leo hii, na haitakuwa ati wewe uko kwa serikali at the same time uko kwa opposition. Hiyo ni kuonyesha wewe ni baridi, wewe ni joto, hauna msimamo, wewe ni double minded, wewe ni mtu ambaye hauwezi aminika kwa chochote. Wewe si kiongozi, wewe ni mtu uko pale tumbocrat. Wewe ni mtu ambaye hata ukiangalia yeye alikuwa amesimama na akaanguka, amehurumiwa, na yeye ndo anataka kwenda kusaliti chama. Mimi hiyo kitu mimi nasema huyo mama anafaa afukuzwe kabisa, hata sione, hata jina yake isitajwe kwa UDA tena, maana hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya, hiyo ni kuonyesha yani watu wengine wakifuata vitu kama hizo. Tumekuwa tukiona viongozi hivyo, na mtu kama huyo ni mama ambaye yeye hata hawezi kuwa mwaminifu hata kwa ndoa yake. Hawezi. Atakuwa na bwana mwingine huku na bwana mwingine huku, analala na huyu, analala na huyu. Hawezi kuwa unalala na serikali na bado unalala na opposition. Hiyo ni ujinga na upumbavu. Kwa hiyo mimi nataka niseme huyu mama afukuzwe. Mimi ninaunga mkono afukuzwe kabisa, asirudi kwa chama cha UDA. Hawa ndio wenye wanakuja kuangusha chama.
Na hiyo ni kitu ambayo haistahili kukua hivyo. Kitu kingine nataka niseme hivi. I think mimi nitaongelea mambo hiyo ya Gachagua. Unajua ukiwa kiongozi, na mimi huwa nasema hivi. Vita za Gachagua na Mheshimiwa Rais Ruto zile ni personal. Zile si mambo na politics, ni personal. In another word, Gachagua akipata Ruto anaweza ua. Hiyo ni kitu iko hapo hivyo. Maana ukiangalia the way Gachagua anajiexpress, Gachagua ako na hasira. Gachagua anaumwa kuona alikuwa deputy president. Gachagua alikuwa anatumia vitu za serikali bure. Gachagua alikuwa amepatiwa fuel ya gari bure, bure. Alikuwa anapenda kukaa nyumba za Karen bure. Gachagua alikuwa amepatiwa tenders bure. So Gachagua ile kitu ako nayo uchungu kuona saa hii Kindiki yeye ndo amechukua nafasi yake. Hiyo ni kitu inauma Gachagua. Na ndo wanda unakuja unapata wakati wa Gen Z, Gachagua anaenda Mombasa kwenda kujiapisha. Yaani alikuwa amengojea tu dakika kidogo tu hivi, Ruto akitoka apishwe. This is not a leader. Huyu ni muuaji. Huyu si kiongozi huyu. Na hakuna kitu yenye Gachagua anaweza saidia Wakenya. Gachagua mimi ile kitu mimi nasema hivi. Huyu ni mtu anafaa arestiwe. Gachagua anastahili awekwe ndani. Kwani Gachagua ni nani? Ukiangalia kina Sonko waliimpeachiwa, wamenyenyekea. Ukiangalia kina Waititu, who is Gachagua? Yeye akuwa ameimpeachiwa, he's the same same person anatembea kiincite Kenyans. Tunakuambia Gachagua, wewe umesema ati Ruto akijaribu kuiba itakuwa more than 207. 207 nani alikuwa president? 207 mwenye alikuwa president ni Kibaki. Na Kibaki waliibia Raila ushindi. Na ushindi ni huyu mama, huyu Martha Karua. Huyu Martha Karua mwenye anazunguka zunguka ati anaenda sijui ati Tanzania. Hata ni vizuri walifukuzwa huko. Eh? Watu tuko na uchungu sana. Ukiangalia 207, huyu anataka kutukumbusha ile kidonda ilishapona. Ndio anataka tukumbushe naye. Mimi nasema Gachagua ni watu ambaye akili zao wanafaa wapelekwe Mathare ziende zipimwe. Anafaa enda apimwe akili. Maana sasa hii Wakenya wameshatulia, Wakenya wamenyamaza. Anaenda kutukumbusha kitu ambaye ilishapita na wakati wake. Na ndio wana wakaenda wakafufua BBC. Ati BBC kuje iseme ati Ruto ameua maGen Z. Nani hao? Mpaka Gachagua yeye mwenyewe alikuwa anasema anajua mpaka wale wanatekwa nyara wanawekwa room gani. Alijua kama nani? Mbona yeye kama alijua hivyo angejitoa kimasomaso akuja aseme ni room hii na hii na hii? Yeye anakuja tu kuongea, just kuongea. Gachagua anatafuta ile kitu anatafuta ni sympathy. Gachagua anatafuta political mileage. Hiyo ndo anatafuta. Gachagua ana ground. Gachagua is just, yani yako tu hivi. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, wakati unapofuata Gachagua, wewe unakuanga unazama, unazama. Gachagua hata Gachagua hata yeye hana sauti ya Mkikuyu. Hana sauti ya mtu wa mlima. Gachagua is just a Gachagua. Gachagua is a killer. Gachagua yeye ni mtu ambaye anataka vita Kenya. Na hiyo ndo kitu yenye Gachagua anataka. Na sisi hatutakubali mtu kama Gachagua akuja aanze kutuchochea sisi wa Kenya. Same same Gachagua is the person alikuja akaanza kuleta kitu inaitwa Gema. Gema ni kugawanya wana Nairobi. Wana Nairobi sisi tuko kitu kimoja. Gachagua ndio huyo akaanza kuleta sijui Gema. Tena ingine tumeona ikakuja inajiita KK. Kwani tunaenda wapi nchi? Tuna nchi ya kugawanyika. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema Gachagua anafaa ahomaresiwe. Hata na suti yenye alizaliwa. Wacha vile alishikwa wakati wa Uhuru Kenyatta na boxer. Mimi nasema sasa ile suti ya utotoni mwake apelekwe nayo DCI. Apelekwe suti ya Mungu. Gachagua apelekwe na suti ya Mungu DCI. Wacha sasa vile ilikuwa wakati wa boxer. Hatutakubali vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi nikimalizia hivi nasema hivi. Hii Kenya ni Kenya yetu sisi wote. Na hatutaki mtu ambaye anakuja kutuchochea, mtu ambaye anataka tupigane ati kwa sababu akuwe rais. Gachagua hatawahi kuwa rais. Na hiyo iliisha na iliisha. Na hakuna siku Gachagua atakuwa rais. Wacha sasa niwaambie, 2027 vile Ruto anarudi, Gachagua tunamdeport kama Miguna Miguna. Tunamdeport, anaenda kabisa. Hata kaa hapa. Tutamdeport hiyo Gachagua.
Sawa.